Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV ambaye unaendelea kufuatilia harakati zetu katika channel yetu. Nipo katika ofisi kuu ya AMES, ofisi ambayo anaiongoza Sheikh Abdi John. Leo kuna nini? Kuna habari gani? Tulikuja kufanya nini? Tunakuja kumtafuta Sheikh Abdi John kwa minajili ya kuweza tuipate kuizungumzia AMES kwa ujumla wake. Mandhari yake ni nzuri, ofisi namna unavyoiona imekaa katika muonekano wa kisasa. Kuna habari gani? Tuingie ndani tumtafute Sheikh Abdi John.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kweli swala lizuri sana la mtangazaji, tukiwa kwenye ofisi kuu ya taasisi ya Kiislamu AMES nchini Burundi yenye makao yake mtaa wa Kanyosha hapa. AMES ni taasisi ya Kiislamu ambayo inaitwa mkifaransa Association Musulmane pour l'Entraide et la Solidarité, taasisi ya Kiislamu kwa ajili ya mshikamano na kusaidizana. Mshikamano na kusaidizana ndiyo AMES. Kawaida AMES ni malengo yake ni kwenye vijiji vya taifa, sio mijini. Sisi malengo yetu makubwa sana ni kwenda kuwatafuta waliosahaulika. Sisi tunachukua sadaka kwa yule mwenye kuitoa na kuipeleka kwa yule aliyoiomba. Tunachukua sadaka kwa yule aliyoitoa na kuipeleka kwa yule anayestahiki. Yaani sana tunawatafuta mafakiri, si maskini. Mafakiri wa Kiislamu ambao hali zao ni ngumu sana katika vijiji kule ndani vya taifa la Burundi. Taasisi ya Kiislamu AMES ilianzisha kazi ya kujenga misikiti mwaka 2017. 2017, leo nadhani kama miaka 4 sasa. Tuna takriban misikiti 106 ambayo imeisha jengwa katika taifa la Burundi. Alafu tuna shule ambazo tumekwisha zisimamia, si nyingi upande wa shule. Ziko karibuni 20, 21 hivyo shule ambazo tumekwisha jenga kwa suala hilo. Lakini misikiti ndio mingi sana na misikiti iko vijiji vya taifa la Burundi. Ni kweli moja katika yale ambayo AMES inashughulika ni hilo ambalo umelitaja. Tunafanya tarjama ya vitabu katika lugha ya taifa la Burundi. Vitabu mbalimbali vinatolewa katika lugha ya Kiarabu vya dini vinawekwa lugha ya taifa la Burundi, na hata Qur'ani tumeimaliza baada ya miaka 8 tumemaliza kuipata Qur'ani ya lugha ya taifa la Burundi, na nadhani kuna kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin kinaelekea na chenyewe kukamilishwa. Pia kuna vitabu vidogo vidogo, kusali, swaumu na mengineyo pia na yenyewe yanakwenda tunayashughulikia katika shughuli mbalimbali za AMES. AMES mara nyingi misaada yake inaletwa na watu binafsi, sio taasisi mbalimbali au kampuni, ni watu binafsi, sadaka zao za mifukoni, 1, 5, 10, 100, laki ndizo ambazo wanatuletea kupitia account benki ya kwetu, wanaweka, na wengine wanazileta kupitia reception yetu ambayo ni kese kwenye ofisi yetu, wanaleta pesa zao juu ya juhudi. Maana mtu akileta anatujulisha kile ambacho anakusudia sawa na nia yake. Kwa kweli swala la visima ni vinajengwa na watu, wakfu wanazitoa za familia zao. Watu familia fulani nasema inataka kuweka wakfu ya kisima cha maji, zinatolewa na mafamilia. Wanataka kumfanyia baba yao marehemu, wanataka kumfanyia ndugu yao. Visima vinachimbwa katika njia hiyo. Visima hatuchangishi moja moja. Au hata misikiti midogo ndo tunachangisha moja moja, lakini mingi zinakuwa ni familia zimekaa zinatoa wakfu kama hiyo. Shughuli za AMES kama nilivyoeleza, tuna shughuli mbalimbali: kutoa sadaka za kibinadamu, kutoa sadaka za kupambana na magonjwa ya kiafya, kutoa sadaka za kupambana na njaa, kutoa sadaka za kupambana na elimu education, kutoa sadaka za kupambana na jamii, ustawi wa jamii, mfumo bora wa kuishi binadamu, Kutoa sadaka za development za kimaendeleo, kulima, kufuga na mengineyo, kutoa sadaka za nuru, watu wapate mataa mazuri, watu walale pazuri, kutoa sadaka kwa watoto, watoto waonekane wamebadilikiwa na maisha yao. Yote haya, shule, afya, hospitali na vinginevyo. Kwa hivyo misaada hiyo kupitia gari ambazo unaziona za AMES ni gari zilitolewa na wafadhili kwa wanaotusapoti katika shughuli hizo, kwa misukosuko tunayoipata wakazitoa kama wakfu, ni kubebea mizigo tunapokwenda kwenye terrain, kwenye mauwanja hayo ya milimani, maporini, tunakuwa tunalazimika kuwa na vitu vile ambavyo tutafikisha kusaidia watu. Ndio faida ya hizo gari. Kwa kweli ni mwanzo. AMES kawaida ni taasisi ilianza mwaka 2013 ndio tulianza, ikasajiliwa kiserikali na ikawa katika heka heka za tabu sana kusema tupate laini. Tumekuja kufungukiwa mwaka 2007 baada ya miaka 4. Kwa hivyo ni yapi? Kwa mfano labda tuna nyumba za kupanga haijapata ofisi rasmi, vituo vyetu vya mayatima viko manyumba ya watu, hapajapatikana vituo ambavyo tumepata majumba yetu ya kuweka hivyo. Kwa mfano wagonjwa wetu wale ambao tunaowasaidia wanaumwa ukimwi na magonjwa mengine, hatujapata zahanati mbalimbali za kuweza kusema ndo sehemu tunaweza kuwafatililia eko. Vituo vyetu vya kuwasomeshea waingia dini bado wanasomeshwa misikitini, hatujapata sehemu za kuweza kuwaweka interna wakakaa hapo katika miswada kama hiyo. Tarjama za vitabu hatujapata vifaa vya kuprinti na kuandika hivyo mpaka tusafiri kwenda kutafuta kwingine. Vifaa hivi vya kuonesha kazi duniani hatujapata, mitandao kama ya TV na nini kwa kurusha habari. Kwa hivyo ni mengi ambayo yanahitajika kwenye AMES. Hapo Mungu atatuwafikishia ndio tutafikia inshallah. Ofisi zetu tunapanga. Ofisi zetu tunapanga na nyumba hii tunapanga ni ya mama yetu Bi Mariam, yuko nchi ya Uingereza, ndo aliipangisha mwanzo kwa sura ya zamani, kisha ameibadili nyumba yake na akaiweka kwa sura mpya kama hii. Kwa hivyo sisi ni wapangaji na yeye ndio ambaye tunampangia na kumlipa pesa yake, ni hiari yake. Sura ya zamani alipobadili alituuliza, mtapenda kuendelea kwa thamani ya uzuri wa nyumba au kama mtashindwa mtarudisha nyumba? Kwa hivyo hii inakuwa ni mazungumzo ya mpangaji na mwenye nyumba yake. Tunajaribu kwa kuwa sehemu nzuri katika ofisi kama hii ni kitu kizuri. Kazi zetu ni kazi za Mungu. Tulikuwa makhatibu, kama vile katika ofisi yetu hii kuna kliniki ya Islamiki ambayo inawasaidia watu tibu, kuwatibu magonjwa ya kimashaitani, ya kimasubiani, nuksi, mabalaa na matatizo, na kuwaelekeza watu siri za dhikri, kuwaelekeza watu ulimwengu wa dua. Pia tunazo dawa za kisuna ambazo tunazitengeneza hapa kwa kuwasaidia watu wenye mauzauza ulimwengu wa pili. Ndiyo maana hatuwezi kuacha majukumu kama hayo ya kimungu, na ndivyo hatuwezi kutupa shughuli za msikiti. Msikiti tunaupangilia madarasa, mihadhara, hutuba za Ijumaa, na shughuli hizo zinakwenda na hazijawa na kizuizi. Ikiwa ni msikiti Masjidi Answar niliyozoeleka eko mpaka leo, mi ndio bado naubeba msikiti ule, ile nyumba ya Mola wetu. Ruqya haijuzu ku mtu kusomewa au mtu ajisomee mwenyewe, hapana. Tunavyo vitabu, tunavyo dalili nyingi sana ambazo hazina shaka watu wanaweza kusomewa, watu wakatibiwa tiba sharia, tibu nabawi, watu wakatibiwa, watu wakapewa dawa za kisunna alizoziashiria Rasulul Umma, watu wakaelekezwa dhikri za kufanya, watu wakaelekezwa visomo pia vya kufanya, wakasaidiwa, wakatibiwa, wakatolewa mashaitani mwilini mwao, wakatolewa sihiri mwilini mwao. Hiyo ofisi tunayo katika AMES na inawapokea watu wengi sana duniani, na wanakwenda wananusurika biidhni Rahman, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kidini haina matatizo wala haina kiziwizi chochote, mtu kuandikiwa Qurani akainywa, mtu kuandikiwa Qurani akaikoga, Haina mtu kupata fusho la kufukiza, mtu kupata mafuta ya zaituni yaliyosomewa akayapaka mwilini mwake, mtu kupata chakula ambacho ni cha kidini kimesomewa. Yote haya katika dini ya Uislamu hakuna tatizo, ni tiba za kisheria ambazo hatuwezi kuacha utamaduni wetu kama Waislamu. AMES iko kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya binadamu, ni taasisi ya Kiislamu kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya binadamu. Na hata hapo nimetaja kusaidiwa, mfano ruqya na nini, hata ambaye si Muislamu anasaidiwa, anatibiwa, kwa itikadi yetu ya Uislamu ambayo tunayo, biidhnillah anapona. Moja kwa moja kwenye ofisi kuu ya Sheikh Abdi John, namba ya simu 79 935 839 au 75 939 935 839. Namba hizo ni moja kwa moja 935 839 79 935 839 75 935 839. Mengi yetu utayapata kwenye Facebook, Twitter, yanazunguka mitandao duniani. Karibuni.
Al Huda, mwongozo wa jamii.